Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Marekani inasema kwamba hakutakuwa na mbadala wa fedha nyingine isipokuwa fedha ya dola ya Marekani. Marekani imesema kwamba mataifa ya BRICS yanatafuta kupata fedha mbadala wa dola, lakini hayataweza kupata mbadala wa fedha hiyo. Hata hivyo, Marekani haitoweza kushindwa juu ya matumizi ya dola yake ya Kimarekani ulimwengu mzima. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent ambaye amedai hayo. Maoni hayo yanakuja wakati wanachama wa kundi la kiuchumi ikiwa ni pamoja na Urusi, Uchina na India wanazidi kuhamia katika maelewano ya biashara ya pande zote katika sarafu zao za kitaifa. Nchi za BRICS zimeongeza juhudi za kupunguza utegemezi wa sarafu ya dola na zile za nchi za kimagharibi katika biashara ya nchi mbili katika miaka hivi karibuni. Akizungumza siku ya Jumatano ya Februari 5 na Fox Business kuhusu malengo ya kiuchumi na kifedha ya rais wa Marekani Donald Trump, Bessent alidai kuwa hakuna sarafu nyingine inayoweza kuchukua nafasi ya dola. Nimekuwa kwenye soko la sarafu kwa miaka 30 hadi 35 na ninaweza kukuambia hakuna njia mbadala ya dola. Nchi hizi za BRICS na zingine zinaweza kulizungumzia, zinaweza kujaribu kuondoa hali yetu ya sarafu ya akiba, lakini hakuna sarafu nyingine ya akiba kwenye upeo wa macho, Bessent alisema wakati akizungumza na Fox News kupitia Fox Business. Hata hivyo, nchi za BRICS zimeapa kwamba zitahakikisha hazitatumia tena mfumo wa dola ya Kimarekani na kwamba zitatumia mfumo mwingine, na hii ni kutokana na vikwazo ambavyo nchi hizo za kimagharibi zikiongozwa na Marekani zimeweka vikwazo kwa nchi ya Urusi na mataifa mengine baadhi ya BRICS ikiwa ni pamoja na Iran. Kundi la BRICS linajumuisha wanachama waanzilishi ambao ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini pamoja na Misri, Ethiopia, Iran, Indonesia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Zaidi ya hayo, Belarus, Bolivia, Kazakhstan, Thailand, Cuba, Uganda, Malaysia na Uzbekistan zinatarajiwa kupata hadhi rasmi ya kuwa washirika wa BRICS mwaka huu. Zaidi ya mataifa 30 yametuma maombi ya kujiunga na umoja huo. Matamshi ya Bessent yanakuja baada ya Trump kuonya kwamba nchi wanachama wa BRICS kama zitachukua hatua ya kuondoa dola katika matumizi, basi itaweka 100% ya ushuru. Hata hivyo, aliyezungumza hayo wiki kadhaa baada ya kushinda uchaguzi wa urais mnamo mwezi Novemba. Hakuna nafasi kwamba BRICS itachukua nafasi ya dola ya Marekani katika biashara ya kimataifa au popote pengine, na nchi yoyote ambayo inajaribu inapaswa kusema salamu kwa ushuru wa kwaheri kwa Marekani, kwa maana tutatoza 100% ya ushuru. Trump aliwahi kueleza hayo katika moja ya hotuba zake, huku akielezea namna ambavyo anataka nchi zote ziendelee na matumizi ya fedha ya Kimarekani kwa maana ya dola. Akizungumzia suala hilo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikanusha kusema kwamba BRICS ina mpango wa kuunda sarafu ya pamoja, ingawa aliangazia majadiliano yanayoendelea kuhusu majukwaa ya pamoja ya uwekezaji ili kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi wanachama. Uvumi kuhusu uwezekano wa sarafu moja ya BRICS umeenea katika miaka hivi karibuni. Mnamo mwaka 2023, Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alitoa sauti ya kuunga mkono wazo la fedha ya kibiashara ndani ya kikundi hicho cha kiuchumi ikilinganisha na euro. Hata hivyo, viongozi wa mataifa mengine ya BRICS yakiwemo Urusi, India, China na Afrika ya Kusini walikanusha kuzungumzia hatua hiyo, isipokuwa walielezea namna ya kuwa na fedha za ndani ambazo zitatumika katika kufanya biashara, kwa maana Urusi itatumia fedha yake katika kufanya biashara na India na China pamoja na mataifa yote ya BRICS badala ya kutumia dola pamoja na euro. Viongozi wa BRICS wamesisitiza mara kwa mara kwamba hawatafuti kudhoofisha dola na kwamba msimamo wa matumizi ya dola utadhoofishwa tu na siasa zake. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.